Kuelekea katika mchezo wa kumvaa mnyama mkali Simba.
Maandalizi kama maandalizi yamekamilika kwa sababu siku zimebaki chache na sio siku na ni masaa tu ndio ambayo yamesalia kuelekea kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo kama umeshindwa kufanya maandalizi kwenye siku zilizopita hapo nyuma, kwa masaa machache yaliyosalia huwezi ukafanya jambo lolote ambalo linaweza likaleta utofauti kwa siku hizi ama kwa masaa machache ambayo yamebaki.
Kuna maneno ambayo yanazungumzwa katika vijiwe vya kidigitali, watu wanasema ya kwamba bado hamjakamilisha usajili wa wachezaji wenu. Ili likoje kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba?
Ya, ni kweli bado hatujakamilisha kama ambavyo tulitoa taarifa ya kwamba tuna changamoto kadhaa ambazo zilitukabili kwenye mfumo wa usajili. Kwa hiyo changamoto hizo bado tunapambana nazo sisi kama klabu kwa kushirikiana na TFF ili kuhakikisha basi zinaweza kukaa sawa. Kwa hiyo mpaka wakati huu bado, lakini tunaamini pengine mambo yanaweza yakawa mazuri kwa sababu masaa yamebaki machache na inawezekana labda tukafanikiwa kupata huo mfumo na tukaingiza wachezaji kwenye.
Lakini mpaka hivi sasa wachezaji wangapi wamekuwa tayari kucheza mchezo unaokuja?
Mpaka sasa wachezaji 10 peke yake ndio ambao wako tayari kati ya wale 14 ambao wapo kwenye mfumo. Na katika hao 10 wachezaji 8 ni wa ndani na wawili ni magolikipa. Kwa kama mfumo utakuwa bado haujafanya kazi mpaka kufikia leo usiku, tafsiri yake ni kwamba kesho kutwa tutaingia tukiwa na wachezaji 10 tu kwenye mchezo huo kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kuona kama tunaweza tukaambulia chochote.
Kwa hali hiyo sasa, unawaambia nini wanababati kutoka kule Manyara ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia Sports Venue ya Bongo FM Radio?
Najua watu wa Manyara na watu wa Babati wanatusikiliza kwa sasa. Kikubwa wawe na subra kwenye kipindi hiki cha mpito. Viongozi wetu pamoja na TFF tunapambana kwa pamoja kuhakikisha mfumo unakaa sawa na kuweza kuingiza timu kwenye, I mean kuingiza wachezaji waliosalia kwenye mfumo, na chama sasa likamilike na lianze kugawa doo kama ambavyo tutakuwa tunafanya kama mambo yakiwa yamekaa sawa sawa.
Huyo ni Isa Mbuzi, afisa habari ama msemaji wa timu ya Fountain kutoka kule Babati mkoani Manyara, akizungumza kile ambacho kipo katika klabu yao, akisema mpaka hivi sasa ni wachezaji 10 pekee. Sio mind game kweli hii wanaicheza Fountain?
Mechi ya kwanza kwani ilikuwaje? Ndio utajua kama ni mind game au sio mind game.
Inawezekana sasa hivi unajua kinachonifanya nihisi kama mind game. Kwa nini yani anazungumza, yani hana wasiwasi. Ni wachezaji 10 tu ndio ambao wamekamilisha usajili.
Ndio kweli.
Yani hana shida yani.
Ndio kweli. Sasa nataka azungumze kwa maana kwamba vibali vimepatikanika afu kesho kutwa watu siku ya mechi waone wachezaji 10. Kwa kwangu mimi binafsi, moja kati ya vitu ambavyo vinanitia mashaka na wasiwasi ni Fountain Gate.
Ndio.
Kiukweli wakati ligi yetu inakimbia mbio za nyika, Fountain Gate wao wanatiririka kurudi nyuma, wanaturudisha miaka ya 1900 kweusi huko. Yaani kwenye kipindi hiki cha teknolojia kuna vitu vingi sana ambavyo kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika kwa mfumo wa teknolojia. Nyinyi peke yenu ndio mmekuwa na hili kosa. Msimu uliopita walikuwa na changamoto hii. Msimu huu naweza kusema kwamba labda msimu uliopita ulikuwa ndio msimu wao wa kwanza kwenye ligi, basi msimu huu waweze kwenda kujirekebisha, lakini bado unaona makosa yale yale ambayo yalitokea msimu uliopita. Niliona pia baadhi ya sababu ambazo wanazitaja, kwa maana kwamba siku ya mwisho mfumo ulikuwa umezidiwa, ulishindwa kuweza kupokea majina ambayo alikuwa ameyatuma, lakini kulikuwa kuna muda mrefu sana hapa, na bahati nzuri hapa unaweza kwenda kusifu pia shirikisho la soka hapa nyumbani Tanzania lilikuwa linafanya countdown kila siku kuelekea dirisha kufungwa, bana zimebaki siku 30. Tena nadhani walianzia zilikuwa zimebaki siku 30, bana zimebaki siku 30, wanaorozesha pale na vilabu ambavyo vilikuwa havijakamilisha usajili. Zimebaki siku 29 mpaka zimebaki siku 2. Bado wao peke yao kwenye timu ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu, wao peke yao ndio ambao walikuwa hawajawasilisha hao majina. Kwa hiyo unaweza kuona kwa maana kwamba binafsi naona ni issue ya mazoea, kwa maana kama tutakuwa hatujawasilisha haya majina, TFF watacheza fair kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita. Nakumbuka msimu uliopita mechi yao ya kwanza na Namungo ilipelekwa mbele.
Ndio.
Hawakucheza kwa sababu hii. Kwa hiyo inawezekana waliamini kwamba tukifanya hivi msimu huu pia TFF watafanya vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi, kwa hii changamoto anayopitia Fountain Gate inatakiwa iwe fundisho pia kwa vilabu vingine, na TFF wanatakiwa washikilie tu hapo hapo, kwa kuwa hakuna sababu, kwa maana kwamba kwenye klabu ambayo inashiriki ligi kuu inajua kabisa kwamba natakiwa kusajili wachezaji. Hawa wachezaji mara baada ya kuwasajili natakiwa pia niwarejiste kwenye mfumo wa TFF. Wewe unashindwa kuwarejista mpaka usubiri mpaka siku ya mwisho uweze kuingiza majina ya hawa wachezaji. Kwa hiyo binafsi kwa Fountain Kwa Fountain Gate hiki ambacho kinawakuta wamejitakia wenyewe.
Ndio.
Wazaramo wanasema mwenye kilanga apewi pole.
Sawa, tumsikie. Sawa, tumsikie mwakilishi. Halo.
Unaongea naye Sabina yuko mkoa wa Geita.
Kutokea Geita, umeshiriki Cheza Pesa mara ngapi leo?
Mara moja.
Mara moja tu. Ndio kwanza umeanza leo ama ulikuwa unacheza?
Nimeanza jana usiku.
Bana, hongera sana. Umeona ujumbe kwenye simu yako?
Eh?
Umeona ujumbe kwenye simu yako?
Sijaangalia.
Unaweza ukaangalia hapo ama unatumia simu ndogo?
Yes, kidogo.
Aha. Basi mimi nikwambie we ni miongoni mwa wale washindi kwenye draw ambao tumechezesha muda huu. Angalia hapo kwenye simu yako, alafu mara baada ya hapo utaturudia basi tuambie kiasi gani imeingia kwenye simu yako.
Haya, sawa.
Aya, sawa. Bana, mwakilishi huyo kwenye draw yetu ya tatu kwenye siku ya leo, na draw moja pekee ndio ambayo imesalia, na yenyewe tunamaliza na shilingi 100,000, watu ni 35. Muda ni saa 12, saa 1 dakika 55 na dakika 20 pekee kutoka hivi sasa. Kama unatumia Vodacom, Yas, Airtel ama Halotel, wewe nenda tu kwenye menyu yako ya malipo, ukifika pale unalipa bill, utaambiwa kuhusu namba ya kampuni ambayo ni 553111, namba kumbukumbu ni 333, maneno bongo, kiasi buku tu. Namba yako ya siri hapo itakuwa tayari umecheza, alafu tulia kuona namna gani unaweza kuwa miongoni mwa wale washindi. Thomas Ngitu
Inawezekana madeni yamechangia. Unajua, unapokuwa na kesi kule FIFA za wachezaji, huwezi tu ukaruhusiwa kuendelea na swala la usajili. Kwa hiyo hiyo ni moja ya changamoto. Unapokuwa mchezaji anakuwekea pingamizi FIFA, maana yake ni lazima uilipe ile pesa ili wakuruhusu kuendelea na mambo yako mengine.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo Fountain amekumbana nayo kwa misimu miwili mfululizo. Ukitaka uamini hilo, angalia kwa upande wa wachezaji wa ndani hawa wa sasa wanacheza vizuri. Changamoto iliyopo ni kwamba cha kwanza kuna malipo hata kwa TFF na hata kwa FIFA.
Ndio.
Safari hii hauwezi kucheza ligi kama haujaweka payslip. Umekubaliana utampa shilingi 1000 mchezaji, basi unatakiwa uweke payslip ya shilingi 1000 inayoonyesha kisha mchezaji anasajiliwa. Hiyo taarifa ilitolewa kabisa ujue na TFF kama mnakumbuka. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo pia vinachangia. Jambo la muhimu, kuna taarifa zinasema waliomba kusaidiwa. Sasa je, kwenye msaada walisaidiwa? Sote hatujui kwa sababu hakuna sehemu ambayo wanasema. Zaidi tu sasa hivi ndo tunasikia wanasema kwamba tunashirikiana na wahusika kuweza kutatua. Hata Isa nimemsikia hapo akisema hilo swala kwamba tunaendelea kushirikiana kuhakikisha tunalitatua hili tatizo.
Ndio.
Ya, lakini kikubwa kilichokuwa kinawakumba ni madeni ya kule nyuma. Kulikuwa na kesi nyingi sana, kwa hiyo lazima uzitatue, ulipe, uendelee, uweze kusonga mbele. Yeah.
Mwayombo, kuna lolote katika hili linalohusu Fountain, lakini pia ukiwa